Kwa jina naitwa Salama Mbarouk Khatibu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufunga mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi mtukufu ulioteremshwa Qur'an, lakini ni mwezi ambao umepewa haiba kubwa sana na Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili niseme kwamba nashukuru sana kwamba tumeweza kufunga Ramadhani hii tukiwa katika hali ya uzima, amani na afya njema, na wananchi waliendelea kufunga Ramadhani bila matatizo ya aina yoyote. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, wa atiullaha wa atiu rasula wa uli amri minkum. Kwa hapa tunasema kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yeye ni miongoni mwa uli amri minkum wa uli amri minkum. Mwenyezi Mungu amempa haiba hii, amempa uongozi ambao yeye ndio mtawala. Kwa hiyo hatuna budi na yeye pia kumwombea dua kwa yale ambayo ameyasimamia katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme tu kwamba waumini hatuna budi kushukuru Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi kubwa ambayo amechukua katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Rais aliwataka wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanapunguza bei ya bidhaa ili kila mnyonge, kila maskini, kila fukarai aweze kununua bidhaa hizo ili aweze kupata iftari na watoto wake. Kwa hili niseme kwamba tulilisimamia katika mkoa wetu kwa kupita katika maduka mbalimbali ili kuona bidhaa kwa kiasi kikubwa. Niseme tu kwamba wameteremsha bei wafanyabiashara, na kila mmoja alikuwa anauza kwa yale ambayo ameelekezwa na Wizara ya Biashara. Lakini kwa upande mwingine nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hii nasema kwa sakafu ya moyo wangu kwamba wametoa mashirikiano ya hali ya juu. Mara hii katika mwezi huu mtukufu hakuna mtu ambaye tulimkamata anakula mchana, hata kama walikuwepo, lakini waliweza kujificha na walijistiri, hakuna mtu ambaye aliweza kuwaona ukilinganisha na Ramadhani ya mwaka jana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawashukuru sana vijana, hasa ambao ndio kundi ambalo mara nyingi linakuwa linatetereka, kwamba na wao walikuwa wako misikitini, lakini wao waliendelea na kufunga, waliendelea kwenda madrasa, pamoja na wazee mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa lazima niseme kwamba nawapongeza sana. Kwa upande mwingine niseme kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba mumetupa heshima kubwa sana sisi viongozi wenu, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kukamatwa na chakula cha aina yoyote ikiwemo mihogo, ndizi, kwamba ameiba na akapelekwa katika kituo cha polisi. Hii ni jambo la faraja kubwa sana. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba wale wa mjini na wale walioko shamba tuhakikishe tu kwamba tunaitumia sikukuu hii kwa yale maelekezo ya Subhanahu wa Ta'ala aliyoeleza kwamba sisi tunatakiwa kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya hapo tufunge sita. Lakini pamoja na hayo, leo tuna wajibu wa kusherehekea kwa sababu hii ni sherehe ya sikukuu ya Kiislamu. Waislamu wametakiwa kwamba kusherehekea, lakini wametakiwa washerehekee Kiislamu. Asitokee miongoni mwetu akavunja amri ya Subhanahu wa Ta'ala, lakini akavunja amri ya serikali kwenda kinyume na utaratibu ambao haufai. Kwa mfano, wengi ambao waliweza kufunga, asirudi mtu leo akaenda akatumia madawa ya kulevya akalewa mpaka akawa yeye mwenyewe ni kituko, lakini pia kwenda kujihusisha na vitendo vingine vikiwemo masuala ya zinaa au mambo mengine ambayo hayana tija yoyote ya aina yoyote, jambo ambalo linaweza likampelekea funga yake kuning'inia. Kwa hiyo tumefunga kwa usalama na amani, tumalize hii sita kwa amani, lakini tusherehekee sikukuu yetu kwa amani. Mimi niseme kwamba nawatakia kila laheri kwenye sikukuu hii ya Eid al-Fitri, na niwaambie tu kwamba nawatakia Eid Mubarak. Tunasema kwamba kheri ya Eid Mubarak, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awape wepesi, awashushie riziki halali, awajalie muwe mwenye furaha yenye neema. Lakini na kwa wale wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie rehema na neema, awape nuru na fauka nuri katika makaburi yao inshallah. Natoa Eid Mubarak, mkono wa heri kwa wanamkoa wa Kaskazini Pemba na waumini wote wa Kiislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa hadha salam, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zanzibar.